Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 25, siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema simulizi mama alivyookoa watoto 11 maporomoko ya Hanang. Hilo ni gazeti la Nipashe, nasema simulizi mama alivyookoa watoto 11 maporomoko ya Hanang. Lakini ajali ilivyoua wanane Kibondo. Ajali ilivyoua wanane Kibondo, hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Kutoka neema hadi kubahatisha. Hiyo ni ripoti maalum kutoka neema hadi kubahatisha. Hiyo bado ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo bado kuna habari kubwa. Kiwanda cha kusanifu dagaa chainua uchumi wa Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti ya Nipashe tuangazie gazeti lako la Uhuru kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema Kinana ashusha nondo za uchumi. Kinana ashusha nondo za uchumi. Sajini avutiwa kasi ya maendeleo. Sajini avutiwa na kasi ya maendeleo. Hilo ni gazeti la Uhuru. Rais Dr. Samia awatahadharisha madereva sikukuu. Korti yaridhia kifungo cha maisha aliyemlawiti mtoto. Korti yaridhia kifungo cha maisha aliyemlawiti mtoto. Krismasi ulinzi kila kona. Krismasi ulinzi kila kona. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema sherehe ziwe za kutafakari. Sherehe ziwe za kutafakari. Kufaulu kwa wafamasia, kufaulu kwa wafamasia bado mfupa mgumu. Hiyo ni sekta ya afya. Kufaulu kwa wafamasia bado ni mfupa mgumu. Watu wawili wafa maji, wanane kwenye ajali. Watu wawili wafa maji, wanane kwenye ajali. Lakini maeneo salama ya kutembelea leo Krismasi. Gazeti lako la Mwananchi linakuletea maeneo salama ya kutembelea leo Krismasi. Wizara ya onya dawa Panado kutumika kupika. Wizara ya onya Panado kutumika kupika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Shughuli gani wafanye watoto waliofeli la saba? Shughuli gani wafanye watoto waliofeli la saba? Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Benchika apitisha wawili Simba. Benchika apitisha wawili Simba. Aziz Ki sasa anataka. Aziz Ki sasa anataka, asema hakuna namna, kipa Nigeria amvulia kofia. Gamondi tulicheza kibingwa ila da chama mwisho wa enzi. Wilda apigwa Joshua ashinda. Hiyo ni habari ya kimataifa. Wilda apigwa Joshua ashinda. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani kwa asubuhi ya leo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Spoti kwenye kurasa za michezo, na lenyewe linaandika kwani mnasemaje? Gamondi Benchika njia tofauti. Lakini kimataifa, Suarez amfuata Messi Marekani. Suarez amfuata Messi Marekani. Hilo ni gazeti lako la Spoti kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema SMZ yatekeleza kwa vitendo dhamira ya mapinduzi. SMZ yatekeleza dhamira kwa vitendo mapinduzi. Huyo ni Omar. Lakini Dr. Mpango awapa furaha ya Krismasi watoto yatima. Dr. Mpango awapa furaha ya Krismasi watoto yatima. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bodi ya kamisheni ya wakfu kusimamia mabadiliko. Bodi ya kamisheni ya wakfu kusimamia mabadiliko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na yenyewe inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema LATRA mawakala andikeni taarifa kamili za abiria. LATRA andikeni, mawakala andikeni taarifa kamili za abiria. Makonda akutana na askofu Anglikana. Makonda akutana na askofu Anglikana. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Ayaombewa awakumbusha viongozi hao kiroho, huendelea kuenzi utamaduni mzuri wa siku zote, moyo wa imani wa kuiweka katika maombi nchi yetu, pamoja na kiongozi mkuu wake Samia. Huyo ni Makonda akutana na askofu wa Anglikana.
Lakini Kinana ataka mkazo elimu ya ufundi. Kinana ataka mkazo elimu ya ufundi. Neema ya misaada yaendelea Hanang. Neema ya misaada yaendelea Hanang. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Tanzania Yetu. Kuna habari inayosema Mbappe agoma kuondoka PSG. Mbappe agoma kuondoka PSG. Lakini kimataifa, Barcelona kumbakisha Joao Felix. Barcelona kumbakisha Joao Felix, huku Arsenal wamtaka Tony. Huku Arsenal wamtaka Tony. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Yetu ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.